Mwonyaji anaitwa nani? Na wakapewa kitabu kinaitwa nani?
Muhammadi. Al-Quran.
Kumbe Qurani ni ya nani?
Ya Waarabu.
Muhammad kwa nani?
Kwa Waarabu.
Sasa mnafanya nini na Muhammad hapa Kongo? Wani mnakosea? Hata wamama wamesema ni kweli kabisa, ni kweli. Tena wamepiga hata makofi. Mbarikiwe, mtakuwa wanakwaya tunapoendelea hapo mbele mbele, mtakuwa waimbaji wazuri sana kanisani. Hawa ni wanakwaya.
Wa Yesu. Wanakunywa damu ya nani? Ya Yesu. Wanamkumbusha nani? Yesu. Yesu anawaambia Yesu atajibu na kuwaambia. Yesu anawaambia Wakristo, toka! Toka nacho! Juu mtokako! Toka! Toka! Moto. Yesu anawafukuza Wakristo hajui watokapo. Kwa nini Yesu anafukuza Wakristo? Isaya 13:1. Isaya. Sikofida.
Akarogwa. Nisaidie Hesabu 23. Hakika. Sasa sikiliza kwetu. Hesabu 23:23. Twende. Hakika. Sikiliza, hakika. Hapana uchawi juu ya Yakobo. Hapana uchawi juu ya Yakobo. Na wala uganga juu ya Israeli. Na Yesu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Sasa hawa watu wasiokuwa na muonyaji ni watu hapa Kongo ama ni akina nani? 34 44 Qur'ani al-Karim.
34:44 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma tusikie.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wala hawa Waarabu.
Hata nani?
Wala hawa Waarabu.
Hapa kuna Mwarabu hata moja?
Wala hawa Waarabu.
Ehe.
Wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji yako.
Ndio. Wakawa maliza, kabla Kumbe Waarabu walikuwa hawana nani?
Hawana mwonyaji.
Wakapewa mwonyaji anaitwa nani? Na wakapewa kitabu kinaitwa nani?
Muhammadi. Al-Quran.
Kumbe Qurani ni ya nani?
Ya Waarabu.
Muhammad kwa nani?
Kwa Waarabu.
Sasa mnafanya nini na Muhammad hapa Kongo? Kumbe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote Sasa mtu yeyote ambaye ana mwili mkono juu.
wenye mwili.
Kama una mwili wewe si jini.
Wale wengine sijui ni majini.
Kumbe hapa tuna majini. Kama una mwili mkono juu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye ili awape uzima Hiyo ndiyo faida ya kufuata Yesu.
mwili wa milele.
Sasa Muhammad tunamfuata kwa faida gani? Tunamuuliza Muhammad, wewe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, wewe Muhammad una mamlaka?
Tuite mwalimu apandishe swali kwa dakika 3.
Ah, bwana wewe unakuwa na maswali hatari wewe. Dakika 3.
Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru sana. Nataka kuuliza swali, lakini kabla sijauliza swali niko na dakika zangu tatu. Nimemsikiliza kwanza, huyu anaitwa Sule wa Kongo ama Sule wa Goma. Alitoa Mwanzo 17 yake ni ya 21. Ikasema ya kwamba Ishmaeli amebarikiwa. Ni kweli Ishmaeli amebarikiwa, lakini kwa masuala ya kiroho ama nabii atokee ndani yake hajabarikiwa kwa hilo. Soma hiyo.
Alisoma 17:20.
Haya, wewe soma 17 alafu tusome 11.
Asingeenda hapo.
Asinge, haya sikiliza vile nakutibu sasa.
Sema 17:17 kitabu ni cha Mwanzo.
Yaani kutafuta utume wa Uarabuni ama kufuata mtume wa Uarabuni ni kosa la jinai. Soma.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
akasema aweza Soma.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia
Ibrahimu akamwambia Mungu
kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Kwa hiyo Ibrahimu alimsihi Mungu Ishmaeli aishi mbele Mungu alisemaje?
yake. Mungu akasema sivyo, sivyo.
Ati Ishmaeli alikataliwa, Na Muhammad alitoka huko kwa Ishmaeli, Na Ishmaeli alikataliwa, Huko hakuna nabii bwana.
Alikataliwa. Kwa Ishmaeli. Alikataliwa. Inaendelea kusema, Lakini Sara mkeo,
Soma 21. Mungu akasema Sara mkeo
atakuzalia mwana wa kiume, na watamwita jina lake Isaka.
Soma.
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele.
Kwa hiyo agano la milele linafanywa kwa nani?
Kwa Isaka.
Hapo ndio manabii wanatoka hapo. Muhammad hakutoka hapo. Sasa hata Qur'ani yenyewe inathibitisha ya kwamba Kwa Ishmaeli hakuna nabii anafaa tokee huko. Qur'ani 29:27, nijenge swali. Soma hiyo.
26 27.
Nyinyi wote mnafaa mfuate Yesu. Maana Yesu ametoka kwa ukoo wa Isaka. Ukoo wa Ishmaeli hatufai kufuata nabii ambaye anatoka huko, na kama nabii atatoka huko atakuwa nabii wa uongo. Soma hiyo.
26 27
29:27 Qur'an.
29 27
Chap chap niulize swali.
Inasema hivi 29 27, kitabu ni cha Qur'ani, inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka na kumjukuu Nabii Yakobo, na tukaweka katika kizazi chake unabii
Twende. Twende. Unabii uliweka kwa kizazi cha na Isaka.
Yakobo na Isaka.
Kwa Ishmaeli hakuna unabii huko. Sasa swali langu nauliza hivi, nisaidie Ulimwengu wa Majini ukurasa wake wa 10. Alafu andae chapa ya 8 pia tusome hapo, niulize swali hapo.
Inasema ndugu msomaji, nikose kupinga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale kama ulivyoelezwa ndani ya Qur'an.
Ndugu msomaji, soma. Alafu
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammad alilogwa, alilogwa, alilogwa.
Na isitoshe Ati mtume alifanyaje? Alifanyaje? Ayasoma chapa ya 8 pia ukurasa wake wa 900 ya 979. Soma.
Chapa ya 8 inasema athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammadi,
Athari ya uchawi juu ya nani?
Ya Muhammadi.
Kwa hivyo Muhammad Swali langu nauliza hawa mabwana, ni ukweli mtume alirogwa?
Alirogwa.
Kama ni ukweli waseme ndio, kama sio waseme si Kama alirogwa, alafu utajua mwenyewe kama utamfaa Basi bado niko na dakika zangu.
sio. utamfuata. Usiambiwe usiulize swali ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia swali?
Ndio.
Swali iko sahifu kabisa, iko direct. Je, mtume alirogwa? Ndio ama Uko wi na no.
hapana?
Miniti moja tunajibu swali. Swali mtego bwana, huyu bwana tayari huyu. Haya. Hii swali mtego, ndio ama hapana? Haya. Uchague tu. Karibu, karibisha mwalimu.
Aniulize, je, Muhammad karogwa? Kabla sijamjibu, naoleta swali kwa watu wote mkutano. Inaleka katika Ayubu 1:6, Ayubu karogwa. Tena shetani alikwenda mbinguni kwa Mungu akamwambia, niachie Ayubu ni mrogi. Swali kwa Wakristo, baada ya Ayubu kurogwa na shetani, Mungu aliambia watu wa Ayubu wasimfuate? Na kama walimfuata Ayubu, mada ya kuroga na kuaje kwenye mada?
Inna lillahi.
Basi subiri niite mwalimu ajibu kama walimjibu wala hawakumjibu. Kabla mwalimu hajapanda, watu wote tunaelewa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Ifaleseme wibu tuelewe sisi wenyewe. Sawa mwalimu.
Haya, sasa huyu ndiye anaitwa upanga wa radi, yaani mwalimu anayetegemewa huku. Kama huyu ndio mnamtegemea, basi msikiti tutauzamisha. Maana nimeuliza swali aseme ndio au la. Mmesikia? Mmesikia? Kile ambacho amefanya, nilimuuliza swali, yeye anakuja analalamika Ayubu. Kwani mimi nilikuuliza Ayubu? Mbona ulienda kwa Ayubu? Lakini aliaibika kusema ndio, maana alijua akisema ndio basi watu wote hawa mama hawa watakuja hii side tuwabatize. Hiyo ndio kitu ilimuogopesha. So unaona wanasema ndio, unaona wanapiga kelele. Sasa hebu nisaidie Sahihi Bukhari. Kwa maneno yake amehakikisha ya kwamba Muhammad aliroga, lakini akajaribu kusema watu ndio walitunga tunga. Sasa sikiliza, tuulize Sahihi Bukhari yenyewe soma
inasema, Sahihi Bukhari hadithi 1412.
Twende.
Hadithi ya Aisha radhiallahu anha amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam Alirogwa Mtume, mpaka akawa anaona kama anawaangalia, anawaingilia wake zake,
Twende. Alirogwa Mtume mpaka saa zingine anafikiria anaingilia wake alafu
zake, na hali ya kuwa hajawaingilia.
Soma.
Hadithi hii Imepokelewa na Bukhari na Muslim, yani muttafaqun alaihi.
Kumbe
Alirogwa, alirogwa.
Ayachukua Mayunga pia.
Mayunga niko nayo.
Sasa mnataka sisi tupate mtume ambaye amerogwa? Eh? Soma hiyo.
Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 187.
Twende.
Kifo cha mtume kinatatanisha.
Kifo cha mtume kinatatanisha.
Je, amekufa kifo cha kawaida au ameuliwa kwa sumu?
Ehe. Twende.
Anasema mwana Aisha kuwa tulimnywesha dawa mtume wakati wa maradhi yake, na mtume akazuiwa, alikuwa na akakaziwa na alikuwa amekataza asinyweshwe.
Sema mama Aisha Soma.
Waandishi wa Kiislamu
Sasa sikiliza, waandishi wa Kiislamu sio wewe upanga waradi na Kongo na huyu Sule from Kongo, waandishi wanachuoni.
wanasema kuwa na maneno hayo yanatoka katika kitabu kinachoitwa Fathul Bari juzuu ya 10 ukurasa wa 175.
Soma. Wanasema Haya, wanasema
Waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu, waliohusika kumnywesha dawa hiyo, yani sumu kwa nguvu Ni Aisha na Hafsa wakeze mtume, na kwamba sumu hiyo, dawa hiyo ni sumu.
wanasema aje? Ni nani? Unaona? Kwa hivyo Muhammad alinyweshwa nini?
Sumu.
Mara
Mara akarogwa.
Akarogwa. Nisaidie Hesabu 23.
Hakika.
Sasa sikiliza kwetu.
Hesabu 23:23.
Twende.
Hakika.
Sikiliza, hakika
hapana uchawi juu ya Yakobo, Yakobo, wala uganga juu ya Israeli, Katika Israeli.
hapana uchawi juu ya na Na Yesu alitoka wapi? Na leo tunazungumzia wa kumfaa ambaye ni Yesu na Muhammad.
wa kumfuata Na Muhammadi.
Tufuate nani?
Yesu Kristo.
Maana aroge Ukifuata Muhammadi unamfuata at your own Hata wewe utaroga kama Muhammadi.
harogeki. risk.
Akaja akasoma Mathayo 23. Hapo si ya kwamba ni Yesu anasema ati alikuwa na wazimu, ni watu wanamsingizia. Kwa nini hauzingatii andiko? Watu ndio wanasema amerukwa na wazimu, amerukwa na wazimu. Sasa kwa nini leo mimi nimkatae Mtume Muhammad? Kitu ya kwanza amerogwa, kitu ya pili Qur'ani 4 aya yake ya 79.
Sema.
Swali haujajibu, soma hiyo.
Wema unaokufikia
Sikiliza sasa pia hoja nyingine, wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako, Maana umefanya mambo hata yakakufika hayo.
alafu Twende.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
nasi Kwa hiyo kuna kikundi kinaitwa na ati nasi
Nasi na na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Kwa hiyo wakati Muhammad anatuma, Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi.
Shahidi.
Kina nasi wanamtu Mkiwa vidume kweli, mkuja mtuambie hawa kina nasi ni akina na Wakati Mwenyezi Mungu ni shahidi, Ni shahidi.
Wanamtuma. Ni akina nani? Ni shahidi.
Dakika zimeisha.
Na wasipotoa tutatoa.
Aya, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kimesikilikana kabisa, watu wote wamesikia kama mwalimu alijibu au hakufanya nini. Hiyo jibu mlima wa Nyiragongo haezi jibu hiyo volcano, aruke hapo, hata ajikakanue namna gani. Tu mwache mwenyekiti.